Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa mama mwenye nyumba alinitupia jini kisa sikumuoa binti yake. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naweza kusema kwa ujasiri mkubwa kwamba kila binadamu hapa duniani maisha anayoishi siyo ya kwake, japokuwa kuna watu ambao wamejaliwa kuishi maisha yao. Ninaposema maisha yasiyo yao, ninamaanisha kuwa mtu unajikuta unaishi maisha ya kushangaza sana, maisha ya kubangaiza, maisha ya tabu. Lakini si ajabu una ujuzi mkubwa au una kipaji kikubwa cha kufanya jambo fulani. Katika hali kama hii ndiyo maana mimi leo nasema haya kwamba wapo watu hapa duniani wanaoishi maisha yasiyokuwa yao. Yaani maisha ambayo sio yale ambayo Mungu aliyakusudia kwao. Hapa naomba sana nieleweke katika hili kwa sababu ndiyo ukweli ulivyo. Na hapa pia nataka niseme kwamba wapo binadamu ambao wanawapangia binadamu wenzao namna ya maisha ambayo wanatakiwa kuishi kwayo. Yaani unaweza kujikuta unapitia tabu katika maisha, unaishi kwa shida sana, kila jambo haliendi, kila unalopanga linakwama. Lakini kumbe wapo binadamu waovu au viumbe wabaya ambapo wewe unaishi kwa miongozo yao au kwa matakwa yao isiyokuwa mema. Sasa haya yote ambayo mimi nimeyagusia yalinitokea kabisa. Ndiyo, yalinitokea mimi, sio mwingine. Ndiyo maana nayasimulia. Mimi nimewahi kuishi kwa matakwa ya binadamu wengine au viumbe wengine. Mbaya zaidi, watu hao sio kwamba walitaka niishi maisha bora, hapana. Bali walitaka niishi maisha ya hofu ya kunitisha, wasiwasi na mashaka, kunipa umaskini na kuniharibia maisha yangu moja kwa moja, ili kunikomoa au kumkufuru Mungu aliyeumba kila kitu. Ilikuwa miaka kadhaa hapo nyuma nilihama kutoka mahali fulani nilipokuwa naishi hapa hapa Dar es Salaam, na kisha kuhamia kwingine, kabla sijahamia huku kwenye nyumba niliyojenga mwenyewe. Kisa cha kuhama mahali pa kwanza haikuwa kubadili hali ya hewa au mazingira, bali ni baada ya mambo yangu kuharibika ghafla na kisha kuanza kuporomoka na kwenda mrama kiasi cha kuzama kabisa. Kifupi, mimi nilikuwa nafanya biashara ya kuuza bidhaa mbalimbali za vyakula kwenye soko moja kubwa la hapa Dar. Bidhaa zenyewe ni kama dagaa wa aina zote, nazi, mchele, unga, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, nyanya, viazi mviringo, samaki wakavu, vitunguu na hadi matunda mbalimbali. Ni biashara yangu hiyo ndiyo niliweza kununua mahitaji yote ya ndani ya nyumba yangu kama vile masofa, meza, redio, TV, pasi, jiko la umeme na la gesi, friji, seti za vyombo mbalimbali vya udongo. Kifupi nilikamilika. Hata chumbani nilikuwa nina kila kitu. Wakati huo nilikuwa nikiishi mwenyewe, lakini nje nilikuwa na mchumba ambaye baadaye alikuja kuwa mke wangu, Mama Mati. Mama Mati alihamia kwangu baada ya kufunga naye ndoa. Lakini wakati tunafunga ndoa, alikuwa ametoka kujifungua mtoto wangu akiwa na miezi 5. Nyumba niliyokuwa nimepanga ni ya mwanamke mmoja mjane, lakini alikuwa akiishi na mabinti zake watatu. Hakujaliwa kupata mtoto wa kiume. Siku zote kabla Mama Mati hajahamia kwangu, Mama mwenye nyumba alipenda sana kuniunganisha na mabinti zake. Mfano, nilipotoa nguo kufua, aliniambia nimpe binti yake wakati anifulie. Nilipokuwa napiga deki, aliniambia niache binti yake wakati atapiga. Nilipokuwa napika vivyo hivyo, acha mwanangu, mwenzako akimtaja jina atakupikia. Mara nyingine nilikuwa nakataa, mara nyingine nilikubali. Lakini neno alikuwa akilitumia la mwenzako lilinipa wakati mgumu kulielewa. Mwenzangu kivipi? Kwa nini asiwe dada yangu au mdogo wangu? Akili ilikuwa ikiniambia kwamba yule mwanamke alikuwa anatamani nioe binti yake wakati au yeyote. Ndiyo maana alifanya juu chini kuhakikisha na kuwa karibu nao. Basi kuoa kwangu hakukuwa wazi kwa yule mama wala mabinti zake. Nilifanya kuwa siri. Baada ya ndoa wakaona mke ameingia ndani ya nyumba. Ijapokuwa walimfahamu kwa kumwona akifika nyumbani kwangu kwa kutokea Lushoto, Tanga kwao. Hata mimi ni mtu wa kule. Nilianza kuona mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye nyuso za ile familia, kuanzia mama yao hadi mabinti zake. Walivyokuwa wakiniangalia juzi na jana haikuwa sawa na leo. Wakati mwingine tulipokutana niliwasalimia, hawakuwa wakiitikia. Halafu ukosoaji mkubwa ukatawala. Mara mke wangu hajui kufagia. Mara akipiga deki chooni na bafuni hasugui vizuri. Kwa hiyo kwenye zamu ya mke wangu sehemu hizo zinakuwa zinateleza. Kingine, zamani kodi ya nyumba niliweza kupitisha hata siku 15 ndio nalipa, na sikuwa naulizwa kisa cha kuchelewa. Lakini kafika wakati siku 15 kabla nilikuwa natumiwa ujumbe wa kukumbushwa na onyo kali kwamba ikipita siku moja itabidi nihame na kuacha kitu chenye thamani ya pesa ninazodaiwa. Nakumbuka katika kipindi hicho hicho na mimi nilianza kupata taarifa nyingi za yule mwanamke, kwa sababu na yeye alikuwa akisambaza taarifa zangu kwamba nimeoa mwanamke mbaya, hafanani na hadhi yangu. Sijui alikuwa akimaanisha hadhi ipi. Sasa baadhi ya majirani tulipokutana nje ya nyumbani waliniambia hizo taarifa, lakini hao hao wakawa wananiambia niwe makini naye kwa sababu ni kigagula, yaani ni mama mchawi. Tena wengine wakasema mbali na uchawi pia anasifika kwa kuwatupia watu majini. Mfano kifo cha mumewe, kuna watu wanasema yeye ndiye alimtupia jini. Mume kaumwa masaa mawili tu kafa. Ilikuwa saa 3 asubuhi, saa 10 jioni akazikwa. Lakini aliamka akiwa haumwi chochote na alizikwa akiwa ameanza kunuka. Mimi nilishiriki mazishi hayo. Hayo maneno aliniambia jirani moja ambaye tulikutana baa. Mimi kwamba nilikuwa naishi nyumbani kwa kigagula wala sikuwahi kujua. Na huenda nisingejua kama nisingeoa, au kama na yeye asingesambaza taarifa zangu kuhusu mwanamke niliyemuoa Mama Mati. Basi baada ya miezi 6 kupita tangu nifunge ndoa na Mama Mati, ghafla wateja wakaanza kukata kwenye meza yangu ya biashara, huku meza za wenzangu zikiendelea kuzungukwa na wateja kama kawaida. Meza yangu ilikuwa kama haipo vile. Kuna wakati nikaona mtaji nao unaanza kukata, na ikafika mahali ukakata kweli. Hebu fikirieni. Soko kubwa la hapa Dar es Salaam ambalo wateja wanaingia na kutoka muda wote, tangia saa 12 asubuhi hadi saa 1 jioni. Lakini eti mimi nikawa nakosa wateja. Ilifika mahali nilikuwa napata wateja 3 hadi 4 kwa mchana kutwa. Cha ajabu hakuna mfanyabiashara mwenzangu hata mmoja ambaye alikuwa akiniuliza nini kimenipata. Walionekana ni kama jambo la kawaida sana. Hali hiyo ilinipa wakati mgumu. Ilifika mahali nikawaza kuweka rehani TV, friji na kabati la nguo ili nipate mtaji wa kuendelea na biashara.
Hebu fikirieni mtu ambaye nilikuwa nina mtaji wa shilingi milioni 7. Sasa nikawa natafuta shilingi 900,000 ili niendeleze biashara. Yalikuwa maajabu makubwa sana. Basi nilimshirikisha mke wangu katika kila hatua ya mambo yaliyokuwa yakinikuta. Yeye alikuwa akinitia moyo kwamba ni kipindi tunapitia, lakini iko siku kila kitu kitakwenda kuwa sawasawa. Hapa niwaambie jambo moja ambalo ukweli ndivyo alivyokuwa mke wangu. Mke wangu alikuwa mshirikina sana. Wale watu ambao hata mitaani wanasifika kwa ushirikina. Sio kwamba alikuwa mchawi, bali alipenda kuamini taarifa za waganga wa kienyeji kuliko kuamini taarifa nyingine zozote. Mke wangu alikuwa hata akiumwa na mafua tu, alifunga safari kwenda kwa mganga wake wa kienyeji. Maana alipohamia Dar tu akampata mganga wake, mimi sijui ni wapi. Sio kwamba alipenda kwenda kwa ajili ya kuaguliwa tu, la hasha, bali pia kwenda kuomba kuangaliziwa kama maumivu ya mafua yake yana mkono wa mtu au la. Nilikuwa nikipambana sana kumtoa kwenye ubobezi huo, lakini ilikuwa ngumu sana kutoka. Mwenyewe alipenda kuniambia, wewe Baba Mati, huwajui tu binadamu walivyo. Binadamu wana mikono mibaya kama nini. Unajua tena mtu usiyeshinda naye kazini, usiyetembea naye mitaani, anaweza kufanya lolote wakati wewe haupo. Kwa hiyo wakati mwingine niliporudi nyumbani, aliniambia leo nilikwenda kwa fundi wangu, ameniambia hivi na hivi kuhusu mtoto wetu. Yeye mganga wake wa kienyeji alimwita fundi, na alikuwa huyo huyo kama vile sisi tusiokuwa na imani yake tunavyokuwa na madaktari wetu maalum. Basi wakati hata pesa nilizozipata kwa kuweka rehani vitu vyangu nazo zilianza kukata. Siku hiyo mke wangu aliniambia, Baba Mati, leo nilikwenda kwa fundi wangu, akaniambia nyumba tunayoishi ndiyo yenye mkosi, ndiyo kuna nuksi ambayo imekuvaa wewe. Lakini ameona kwenye kioo chake cha utambuzi kwamba mbaya wako hatoki mbali na hapa. Mke wangu alisema kuwa fundi wake alimwambia, mama mwenye nyumba alitupia dawa ya unga mlangoni ili kuzima nyota yangu katika biashara. Hasa baada ya kusikia mimi nimenunua kiwanja na nilikuwa najiandaa kwa ujenzi. Na pia kuna jambo nimelifanya ambalo mama mwenye nyumba amekasirika. Hapa kwenye jambo nililolifanya, mke wangu hakuambiwa ni jambo gani. Kwa hiyo haikujulikana, hakumwambia kwa hekima zake fundi, au hata yeye fundi hakuwa ameliona. Nusu niliamini maneno ya fundi wa mke wangu kwa sababu mara baada ya mimi kununua hiki kiwanja, mama mwenye nyumba alizidi kuacha kunichangamkia kama zamani. Ninaposema alizidi, yani achilia mbali lile swala la kutooa binti yake, akaja akajua na la kununua kiwanja. Na taarifa za mimi kununua kiwanja, najua mke wangu alimwambia jirani, kisha jirani akalileta kwa mama mwenye nyumba. Sikujua kwa lengo gani. Nadhani inajulikana mambo ya baadhi ya wanawake. Nadhani kukosa cha kufanya na kushinda nyumbani ndiyo kulileta yote haya. Maana hata baadhi ya wanawake majirani walikuwa wamama wa nyumbani tu, kama ilivyokuwa kwa mwenye nyumba mwenyewe. Pia alikuwa mama wa nyumbani. Kwa hiyo nadhani katika kukaa na kuongea mambo yao, ilifika mahali umbea wote ukaisha. Ndipo mke wangu akaanza kutoa siri zake. Hivyo naamini ndivyo ilivyokuwa. Ingawa hakujua maneno hayo yatarudi hadi anakoishi. Basi mke wangu akazidi kusema, fundi kasema unaporudi nyumbani usiku hakuna nuksi yoyote inayokukumba. Ila asubuhi unapoondoka unaongozana na jini moja la kuziba riziki linaitwa Izaka. Tena unaongozana nalo hadi sokoni. Hilo jini unatoka nalo hapa nyumbani. Lenyewe kazi yake ni kuziba eneo lako la biashara. Kwa hiyo unapokuwa kazini kwako mteja akija, Analikuta jini limelala juu ya meza yako na kutanua miguu yote na mkono mmoja. Halafu mkono mmoja anakuziba uso wako kwa kiganja cha mkono wake wa kushoto. Wateja wanachoona ni turubai kubwa jeusi limefunikwa juu ya meza yenye bidhaa zako. Kwa hiyo wanajua hujafungua biashara siku hiyo, wakati kumbe upo pale pale. Maneno hayo ya fundi wa mke wangu yalinikolea. Nikasema ni kweli kabisa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.